Gazeti la Habari Leo ndilo linaloanza nalo na habari kubwa hapa ikisomeka walimu vihiyo waongezeka nchini, ndivyo wanavyosema CAG, ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sekondari kulikuwa na walimu vihiyo 963 mwaka 2014 hadi 2108 mwaka jana. Hakuna mpango wa mafunzo kwa walimu hao tangu mwaka 2012. Pia CAG asema kituo cha mabasi Dati Jangwani da ni jipu. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa ndani. Gazeti la Habari Leo lina habari picha hapa ikionyesha magari yakipita kwa shida kwenye barabara ya Muhimbili iliyotoma maji yaliyotokana na mvua zilizonyesha jijini Dar es Salaam hapo jana. Kuna habari nyingine kutoka huko mkoani Morogoro ikiandika mafuriko ya ua watano ya athiri 13,000 Morogoro. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo vile vile imeweza kuandikwa na magazeti mengi ya leo, Magufuli ya mtumbua aliyesusa milioni 180. Habari hii ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Magazeti haya ya leo baadhi yao yameweza kupambwa na hali ilivyokuwa jana kwa jiji la Dar es Salaam ambapo mvua ilikuwa ikiendelea kunyesha. Na gazeti la Nipashe pia lina habari hiyo ikionyesha baadhi ya eneo ambalo vile vile lilikuwa limejaa maji na kupitika kwa tabu. Bungeni kama sinema, Msigwa atishia kutaja mawaziri wanaomponda Magufuli kwenye chai. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Uhuru lilikuwa na habari hiyo hiyo ya bosi wa TIC, lakini habari nyingine, mabilioni ya madini yachotwa kiaina, fedha za kigeni zaishia ughaibuni. Safari za treni ya bara kuanza Dar es Salaam. Habari nyingine, Sumaye jitambue asema Ole Sendeka, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Majira likiwa na habari hiyo ya bosi wa TIC, vile vile ikiwa gazeti hili la Majira limepambwa na picha hapa ikionyesha baadhi ya magari yaliyoegeshwa katika eneo la Kijitonyama Dar es Salaam yakiwa juu ya maji yaliyofurika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, na ikiwa na kichwa cha habari kinasomeka Daa ya elea shughuli za simama. Jambo Leo lenyewe likiwa na habari kubwa hiyo ambayo nimeweza kutangulia katika magazeti mengine, lakini vipaza sauti vya ahirisha bunge. Sumaye atoa masharti matatu kurejea CCM. Mtanzania, naibu spika mwita mbunge bwege bungeni, escrow mpya, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Mtanzania. Zitto ataka bunge kuunda kamati teule kuchunguza ufisadi wa shilingi trilioni 1. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine, mfanyabiashara wa gesti kwa kuchomwa kisu. Habari nyingine ni hizi ambazo zinajirudia, nimekwisha kusomea katika magazeti mengine. Raia Tanzania likiwa na habari hiyo, huyu ndiye Juliet Kairuki, habari imekwisha kuweza kukusomea. Lakini bunge kurushwa live, mchungaji Msigwa amkumbuka Samuel Sitta. Hatima ya Kitilia mkewe Lowassa leo ni baada ya siku 29 za kuishi mahabusu. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa, Mayanja aiandalia Azam surprise, watapigwa huko huko kwao. Dash dash Toto waanza kukimbiana, Azam wacheza na akili za Simba. Lupango Sako afungiwa siku 30 hatarini kuikosa Euro 2016. Gazeti la Champion likiandika ngoma Kamusoko out Yanga, Pluijm achanganyikiwa ni pigo kubwa. Simba wana hasira watuma salamu Azam, wamtwanga mtu 3-0 warejea da kwa kishindo. Awadhi Juma Ng'ara apiga hat-trick. Mzungu achana na Kaseke, jamaa ni mashine. Cristiano Ronaldo ama CR7 yaipasua Madrid, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Champion. Tuangazie magazeti mengine, Raia likiandika Yanga yaenda Mwanza kuivaa Toto, majeraha yaiandama Azam. Gazeti la Mtanzania, Jerry Muro aiombea Yanga kwa TB Joshua. Na ndivyo.